Leo si siku ya kuzungumza mambo mengi ambayo ni ya jumuiya, bali leo tumekuja kwa ajili ya uboreshaji wa ziwa letu lile, ziwa kuu. Ni kwamba tumepata ufadhili kama ulivyozungumzwa mwanzo kwamba lile ziwa linataka kuboreshwa, na uboreshwaji wake si kwamba linauzwa wala linakodishwa au kama linakopeshwa. Kama kuna watu tunawakopesha baadaye waje watulipe, ama tunawauzia, kuna pesa tumeshachukua tukaweka mifukoni, ama likishatengenezwa litakuwa na ushirikishwaji wa watu fulani katika vijiji vilivyotuzunguka. Hilo halipo. Ni kwamba sisi baada ya kutujia taarifa hii kwamba kuna watu wamekuja wameliangalia hili ziwa na wakasema kwa utaalamu wao ni kwamba baada ya miaka 10 ama 15 inayokuja lile ziwa litakuwa halipo tena. Na kweli sisi wenyewe ambao ni wazoefu wa kule tunaona kadiri ya siku zinapokwenda lile ziwa linapotea. Sasa baada ya sisi kupata ufafanuzi ule, tukaona tufuatilie, tukakutana na Mheshimiwa Ali Hamadi Jabu, tukamuuliza na akatueleza kwa kina yale yanayotendeka pale au yanayotaka kufanywa ili kuwe na ubora fulani katika ziwa lile. Kwanza ni kwamba lile ziwa linataka kuchimbwa ili liongezwe kina. Baada ya kuongezwa kina, halafu tutapanda miti katika eneo lililozunguka. Lakini baada ya hapo ni kwamba wale wafugaji mifugo yao itakuwa imejengewa mahozi au makaro ya kunywea ng'ombe maji. Sasa baada ya ng'ombe kunywa maji ya ziwa, watakunywa maji safi kama tunaokunywa sisi, maji ya kisima. Sasa baada ya hapo ya ule uboreshaji ni kwamba ziwa lile litakabidhiwa kwa wenyewe wana Shengejuu. Wao ndio watakao kuwa wasimamizi wakuu kuiangalia ile miti, kuangalia pale kwamba mifugo haingii, na wale wanaolima pale watakaa na kamati maalum kujua kwamba je, wako katika ziwa ama wako nje ya ziwa. Lakini niwatahadharishe, kuna ramani ambayo inaonesha mipaka ya lile ziwa, kwa sababu serikali unavyoiona wewe unaweza ukajenga kibanda chako huko ukasema wewe huonekani, lakini kumbe rada zote za kutizama wewe.